Unataka kuingia hapa Marekani au unataka kuitisha ndugu yako kuingia hapa Marekani? Ile programu ya Welcome Corps tulikuwa tunasubiri kwa muda mrefu imefungua milango, unaweza ukaingia au ukaingiza mtu wako hapa Marekani.
Acha tuangalie pamoja ni vitu gani ambavyo tunahitaji ili tuweze kuleta wandugu zetu huku, na ni vitu gani ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kuleta ndugu yako huku. Na wewe ambaye uko huku, ni vitu gani unahitaji kufanya ama unaweza kuwa navyo ili uwe qualified kukua katika programu ya Welcome Corps.
Sasa acha tuangalie ni nani anaweza kuitisha mtu wake kuingia hapa Marekani. Ni watu gani ambao wanaruhusiwa hicho kitu? Ni watu ambao wanakaa Marekani tayari, ambao wana green card au wameshapata uraia wa Marekani.
Marekani, yes.
Au watu wanaweza kuitisha mtu kuja hapa Marekani au watu. Ni mnapaswa kuwa watu watano, mnakuwa kwenye kikundi cha watu watano, mnatuma application yenu ili waichambue, waangalie kama wanaweza kuwaitikia ule mtu akuja hapa.
Yes.
Na hao watu watano mnaombwa hela kidogo tu, dola 2425. Hizo ndio hela mnaombwa nyi wote watano, sio kusema kila mtu. Ukiitisha mtu mmoja, akikuwa huyo mtu mmoja, mnalipa hiyo dola 2425.
Yeah. 2425, yeah.
Wakikuwa wawili, kila kichwa cha mtu ni hizo, kila kichwa cha mtu ni hizo. Lakini hata kama hizo hela mzifikishi, mko na 60%, yani asilimia 60, inakuwa ni 1040 na vitu.
60.
Hizo ni hela ambazo mnaweza mkatuma application yenu kwa kuitisha mtu wenu mnaopenda au watu mnaopenda.
Sasa huyu ni hao watu ndio wanaita sponsors.
Yes.
Sponsor anaweza kuwa ni sponsor anapata kuwa watano.
Ndiyo.
Sasa tumeangalia wa sponsor. Tunaangalia sasa ni mtu gani anapaswa kuwa sponsored.
Ndiyo. Yes.
Mtu ambaye anapaswa kuwa sponsored ni mtu yeyote ambaye anaitiwa mkimbizi. Na kuitiwa mkimbizi ni ile wakati unatoka katika nchi yako ulizaliwa ukaenda katika nchi nyingine, na hiyo nchi ukaomba kuwa mkimbizi.
Ndiyo.
Na kuomba kuwa mkimbizi wana kurecognize kwa government kama wewe ni mkimbizi. Na wakisha recognize unajua kama wanakupatia kama paper. So kuonyesha kama wewe sio raia wa hapo, lakini wewe ni mkimbizi.
Yaani uko kwenye system ya UN.
Uko hiyo system ya UN, lakini wewe ni mkimbizi ambaye unataka amani ama unataka ambao watu watakuprotect. Hiyo ndiyo mtu ambaye ni mkimbizi. Na huyo mtu ambaye tumesema hapa ndio ataweza kuwa sponsored. Lakini mtu anaitikiwa, yuko katika system ya government ya UNHCR, ndio mtu ataweza kuwa sponsored. Mtu mwingine yeyote hana hiyo fursa ya kuwa sponsored.
Acha tuwe clear, yani tuwape uwazi. Kama uko na mtu wako ambaye anakaa Kongo, anakaa Burundi, anakaa Rwanda, Tanzania, Zimbabwe, hizo nchi zote ambazo tumetaja hapo, lakini huyo mtu hana ile stati ya ukimbizi, usijaribu kupiga vitu vya kupiga pembeni pembeni eti vitawezekana.
Zimbabwe, Zambia, yes.
Ni mtu ambaye ameshakuwa na stati ya ukimbizi.
Ni mtu ambaye anakuwa na status ya ukimbizi, lakini ni mtu ambaye amekuwa registered kuanzia mwezi ya kenda ya 2023, mwaka ambao ulipita.
Yes, mwaka uliopita. Yes.
Inaomba awe ashakuwa na hiyo status ya kuonyesha kama ni mkimbizi. Kama hana hiyo status, basi haiko qualified kukuwa sponsored kwa mwaka huu.
Yeah. Kwa mwaka huu haitawezekana.
Haitawezekana.
Usikuje kusikia hii video kisha ukimbie kambini eti utakuja mtu atakuitisha. Hicho kitu hakitawezekana. Ni wale watu ambao wameshakuwa na miaka wako kambini, yani kuanzia mwaka uliopita mwezi wa 9 ndio wako
Na kitu kingine ambacho tunapaswa kujua, huu mtu anapaswa kuwa na miaka ngapi?
miaka 18 kupanda juu. Ukitaka kuitisha mtu ambaye chini ya miaka 18, unapaswa kuwa mzazi wake au mzazi ambao unaruhusiwa kumlea ule mtoto, au wazazi wasaini kama wanampa huyo mtoto.
18. Wanapatia ruhusa.
Yani wanakupa document zingine ambazo ziko tofauti na zile za kawaida. Na wazia hapo umeshaanza kuwa na mawazo ya kusema eti mimi mtu wangu, kuna mwenye anaishi Kongo, kuna mwenye anaishi Tanzania, kuna mwenye anaishi Zimbabwe, wote ni wakimbizi. Acha niwasaidie wakuje, naweza kutafuta sponsors wale watu watano wakanisaidia yule mtu akuje.
Yes.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Wakati unakuwa mna sponsor mtu, mnisikilize hapo vizuri, mtaitisha ule mtu au ile familia ambayo iko kwenye sehemu moja. Kama tuseme uko na watoto watatu, kila mtoto ako katika nchi tofauti tofauti, Haiwezekani ujaze application moja kisha uwaitishe wakati huo huo. Utapaswa kuitisha mtu mmoja kwa wakati mmoja. Kama huyo ako Kongo utamuitisha kivyake, na mwenye ako Zimbabwe utamuitisha kivyake. Kama mtu ambaye ako kambini, tuseme kama Nyarugusu au sehemu nyingine, unaweza ukawajazia wale wote wako Nyarugusu, na watu ambao serikali ya Marekani imeruhusu, huwezi ukazidisha watu 10 kwenye application moja. Kama uko na watoto 11 mnachagua. Na kizuri, ukipenda kuitisha mtu mmoja katika familia, kama mnaona hamna uwezo wa kuwasaidia, mnaweza mkaitisha mtu mmoja kwenye familia, au mnaweza kuitisha familia yote mzima.
Kwenye familia, yeah.
Inategemeana na nyie jinsi gani mnakuwa mmejipanga. Na kitu kizuri tutakuja kuambia na usafiri ni nani atalipa.
Yes. Tumeona ni vitu gani ambavyo mtu anahitaji huyo refugee ambaye atakuwa sponsored. Tuangalie sasa wa sponsors, kwa sababu sasa hivi tunaongelea kuhusu wa sponsor. Wa sponsor ndio watu wakubwa katika hii process yote.
Yeah. Kwanza subiri kidogo.
Yeah.
Acha niwaambie sponsor ni nani? Sponsor ni yule mtu, wale watu watano ambao wanakuwa kwa pamoja. Wanasema sisi huyu mtu tunataka kumsaidia au tunataka kuingiza huyo mtu. Ndio sponsor huyo.
Sasa kama nyinyi ni wa sponsors, yani nyinyi mnaitwa wa sponsor. Kitu ya kwanza ambao mnahitaji ili muweze kusponsor mtu, inaomba mjue huyo mtu ambaye mna sponsor.
Yes.
Inaomba mjue hiyo familia. So unapofanya application yako, inaomba provide majina ya wale watu ambao unafanyia application. Majina wamezaliwa wapi, jina yao ya familia na kila kitu ambacho kinaitiwa ID, tarehe ya kuzaliwa, ile yote inaomba iwe katika ID ya kufanya application.
Tarehe.
Kitu ya pili, inaomba hao watu waweze kuprovide information ambayo inaonyesha kama wao ni wakimbizi. Unaona?
Yeah.
Kwa sababu hawezi kusema tu huyu ni mkimbizi ndio tunamfanya application. Hapana, inaomba wawe na makadi zao.
Yeah.
Kama nyinyi mmepata ma asylum seeker kule wamesha apply na wameitikia, inaomba muonyeshe makadi. Kama wanakupatia kadi yako ambayo inaonyesha kama wewe ni refugee, hiyo kadi inaomba uiprovide kama proof ya kuonyesha kama wewe ni nani, ni refugee. Kingine ni kitu gani?
Kitu kingine ambacho mnakuwa mnatakiwa wakati mko mnasponsor mtu, huyo mtu mnatakiwa huyo mtu asikuwe ni mtoto.
Yeah.
Kama hicho nimeshasema hapo juu, kama asikuwe ni mtoto au ni mtu mkubwa.
Exactly.
Usikuje kuitisha mtu ambaye ameshafanya nani makrimino yake, ameshafanya makosa yake, au wale watu ambao wameshakataliwa kwenye migration. Migration wameshapita, wakawambia nyinyi kesi yenu haiwezi kapita.
Yes.
Na mnapaswa kama ni mtu ambaye ako kwenye kesi tayari ameshaanza process ya kuja Marekani, kuna namba ambayo wanawapatia ya kesi. Ile namba mnapaswa kuipatia ule mtu ni sponsor. Huyo sponsor anapaswa kuwa nayo wakati anatuma fomu yake ile ya kusponsor wewe ili uingie.
Yes.
Waitie mdosie ili wakati wataangalia kwenye interview watakuwa wanafanya, waangalie ni kitu gani kilikuwa kimesababisha wakukatalia kipindi kile.
Sisi kama wewe ni sponsor, itaomba kuwe na hiyo namba ambayo huyo mtu ama watu ambao una sponsor wanayo, ambao walipewa na UN ama UN, kama UN, US CRP, ambayo inaonyesha kwamba hao yuko katika process ya kuja. Kitu kingine naomba uwe na picha zao.
Yes.
Yaani ni picha ya familia ambayo una sponsor ama mtu ambaye una sponsor.
Yes.
Inaomba hivyo vitu uweze kuvishikilia sana ili kufanya kwanza application yako katika hii process ya Welcome Corps.
Kwa ujumla ni kusema kama wewe ni kundi ambayo ya watu watano mnataka kuitisha mtu, mnapaswa kukaa kwa pamoja. Mnachagua ni mtu gani mnataka kuitisha. Mnamjua vizuri huyo mtu, kama mnamjua vile vyote tumetaja hapa mko navyo, umeshakuwa na hizo information zote tumewaambia, ndio mnaanza application. Sio mnaanza application kisha mnasema oh, sina picha yake ya passport, majina yake vile alizaliwa wapi, alizaliwa nayo ni yenye anaandikishwa kwenye UN.
Yes.
Asikuje kama ni mtu ambaye anaitwa Yakobo, mtu mwingine anakuja kujiita Philbert au Robert, ukuje kusema majina ambayo hayako kwenye UN.
Au Robert, yeah.
Nia ya serikali ya Marekani ili wafanye hicho kitu ni kutaka zile information unawapatia zikuje kukutana na zile information ziko nazo, wako nazo kwenye UN.
Kitu kingine ambao ni ya maana sana ambao nyinyi wa sponsor unapaswa jua. Inaomba mnaomba mtu ambaye mna sponsor aweze kupana hiyo wanaita nini, hiyo kitu hiyo statement ambayo inaonyesha kwa nini alikimbia nchi yake na kwa nini anahofia kutorudi katika hiyo nchi.
Yes. Yes. Kwa ujumla, nawazia mnavijua, hiyo ndo wanaita kesi.
Yeah.
Wale watu ambao mnatafuta kwenda Ulaya lazima kuwe na kesi.
Ya kujieleza hii sababu ndio maana mimi siwezi kurudia kwangu, na hii sababu ndio isababisha mimi nimekimbia. Hivyo unapaswa kuwa navyo uviandike. Kama hujaviandika ndio unapaswa kuviandika, uvitumie wale watu wanaotaka kukusponsor, kisha we sponsor hivyo vitu vitie katika application yako ili usikuje kukataliwa.
Utavitumia katika application yako. Yes.
Tumemaliza kuambia information au information zenye unachukua kutoka kwa ule mtu ambaye unataka kuitisha. Tunataka kuambia na wewe sponsor ni kitu gani unapaswa kuwa nacho au vitu ambavyo naombwa wewe ili uitishe mtu akuje hapa Marekani.
Sponsor mara mingi ni mtu ambaye anakaa hapa Marekani.
Yes.
Yes, you have to be in America.
Yes.
Tulisema inaomba ukuwe na green card ama ukuwe citizen.
Green card au na citizen.
Sasa unaombwa nini?
Vitu ambavyo naombwa wewe ni vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, unapaswa kuwa na kazi, kwa sababu utasema wewe unaenda kuitisha mtu huna kazi. Serikali itakuja kukuangalia iseme wewe kwanza tunaskani background yako tunaona huna kazi.
Yes.
Mtu utamsponsor kivipi, utamsaidiaje na wakati huna kazi? Hicho ni cha kwanza.
Wewe mwenyewe haujiwezi.
Cha pili ndugu yangu,
Cha pili, wataweza kuangalia, je, wewe una hiyo conduct ama una uwezo wa kuweza kuleta mtu hapa.
ya una uwezo.
Kumbuka wataangalia sponsor ni watu watano, lakini wataangalia kila mtu individually, kila mtu kivyake, na wataangalia clip, watafanya background check, wataangalia requirements zingine zingine, ikiwemo kuangalia je, wewe unashikamataje katika society ya America.
Yes, kila mtu kivyake. Yes. Yes. Ikiwemo kufungwa, kufanya makosa na vitu vingine vile vyote ambavyo unajua serikali inaweza kuwa imeripoti, wameripoti kwenye social security yako au kwenye background yako. Tuseme kama wewe ni mtu ambaye umefungwa una makosa, sio kusema kila kosa linaweza kukukosesha bahati ya kuitisha mtu wako, ila mtu mmoja tu akiferi katika hiyo sponsorship
Ya watu watano ni kusema mmoja naomba mtafute mwingine sasa.
ya watu watano, ni mtu mmoja anatafuta mtu mwingine.
Exactly. Kitu kingine inaomba mtaweza kuonyesha kwamba nyinyi sponsors, nyinyi watu watano, katika siku 9, katika siku 90 ama 90 days mtaweza kukamata hawa watu ambao unaleta ama huyu mtu mnaleta bila kuomba msaada wowote.
90. Yes. Ikiwemo kumlipia nyumba ni nyie, ikiwemo kumsafirisha kumpeleka kwenye hospitali wakati anaenda kufanya vipimo, ikiwemo kutafuta kazi.
Yeah. Yes.
Hizo siku 90, yani 90 days, ni nyie mnapaswa kugharamia hivyo vitu. Lakini
Jambo nzuri.
lakini kitu kizuri, hamtamlipia tiketi. Kama ni familia au ni mtu mmoja, hutakuja kuomba kumlipia tiketi. Wakati atakuwa amekubaliwa, IOM itakuja kumlipia transport na vitu vingine, gharama zote wakati atakuwa kule kule kwa unafanya mitihani na wahusika wa Marekani.
So tumeona vitu ambavyo wewe sponsor unapasha kukua unasimamia hapo, yani vitu ambavyo wewe unapasha kuwa na conduct zako. Sasa hii itaibuka vitu vingine ambavyo vitakuja. Kuna watu wengi wataita watu kule, wanaambia sisi ni wa sponsor, sisi tunaweza kukusaidia kusponsor, tunawaleta huku.
Yes.
Government nasema hii process yote inapaswa kuwa bure.
Hakuna kulipishwa hela.
Yes.
Mwelewe vizuri, hakuna kulipishwa hela. Hakuna agency ambayo imetengenezwa au imeundwa ya kuja kusaidia watu ili wawe wanawalipa. Hata ukisikia kama kuna ofisi inaitisha watu huku Marekani eti ndio wa sponsor, hakuna hela ambayo inaombwa. Hata ikikuwa no profit organization zote zinakuwa kwa bure.
Yes.
Hakuna hela ambazo watakuja kuomba wewe mkimbizi au familia ya wakimbizi ambao unataka kuitisha watu.
Kumbuka hawa watu ni wa sponsor, yani wanasema sisi tuna hizo pesa za kukulipia.
Yes. Yes.
So wakianza tena kulomba pesa, yani tena hawakuwa tena wa sponsor, na hiyo inakataziwa katika hii process ya Welcome Corps.
Yes.
Wanasema hivi, kuna email ambayo tutaprovide katika link hii ya Welcome Corps ambayo unaweza kuandikia kama kuna mtu ambaye anakushurutisha pesa katika hii process hii.
Anakuomba hela.
Ukipata tu sponsor, inaomba akulipie, akisha kulipia unafika huko ninyi ndio mnajua kama mtafanyaje, lakini haiko process ambayo inaomba pesa ama application inaomba pesa, ni bure.
Ni bure. Ni bure. Acha tukue wawazi tukisema kitu cha hela watu wengi mnakuwa mnasema hiki kitu mbona hiki hivi.
Unasema hey, hey.
Acha nikupe nikuwe mwazi. Unajua sisi haswa sisi wa Afrika tunakuwa na limitation ya lugha, yani lugha yetu inakuwa inatuzuia kufanya kitu kingine. Kuna mtu anaweza kusema mnaweza kutafuta mtu, tunataka mtujazie application, mimi niko na watu watano au tuko watu watano.
Absolutely. Yeah.
Huyo mtu akikwambia mimi nitakujazia application kwa kiasi fulani, kumbuka hajakwambia umulipe ili akuitie mtu wako.
Akuitie mtu hapana.
Ni ule muda wako atatumia kwa kujaza ile application na natumikisha Anakuchaji juu ya ule muda ambaye anakuwa ametumikisha. Kwa hiyo hivyo viko tofauti na hivi ni mwenzangu amesema kulipishwa ili wakusponsor au ili wewe wakuingizie mtu wako hapo.
Kulipisha ili wakusponsor.
Ukumbuke kama hivyo vitu unapaswa kujua. Ukisikia kama kuna watu wanachaji hela, wanaweza kuwa wanachaji kwa sababu wanakuambia wanakujazia application. Ukiweza kuifanya wewe mwenyewe ni bure.
Ni bure. Yeah, ni kama sisi ambao unaweza kusema kwa sababu sisi tunajua Welcome Corps ni nini na kufanya application ni vipi.
Yeah.
Watu wanaishi pamoja, wanaishi pamoja, wanasema nyinyi Think Big Media, je, mnaweza kusaidia ili tufanyie application?
Tusaidie.
Yes, tunaweza offer hiyo service ya kusema tuwafanyie hiyo application, lakini sisi hatutosponsor mtu.
Tunaweza?
Sisi tuna offer service ya kusema nini?
Hapana.
Ni kama consulting.
Yeah.
Tunafanya application kwa nyinyi, tunafanya application, tunaweka process, tunaambia kila kitu ni hivi na hivi na pesa zetu zitakuwa ngapi.
Yes.
Hatusponsor mtu, sisi tunasaidia ili muwe kufacilitate hiyo program yenu.
Yes. Yes.
Yes.
Hiyo ni nyie tu, nyie ndio mnakuwa mnaifanya. Sisi tunafanya ni kuwajazia application, tunakwambia leta document hii hii na hii na hii na hii, vikienea tunavituma.
Exactly.
Kisha mtu wenu akishakuja inakuwa ni hivyo hivyo.
Exactly.
Sasa ndugu yangu, huyo mtu akishakubaliwa anakuja huku Marekani, itakuwaje na atakuwa anaishi wapi?
Yes. Yeah.
Kama ni familia kubwa au kama ni nini, wanaruhusiwa kusambaratika?
Hapana. Kumbuka ya kwamba mkisema kama nyinyi ni familia, ni ya watu ambao mnaishi katika nchi moja, wamewasponsor, mnakuja hapa mnaishi pamoja. Msifanye hii kitu ambayo mmoja anakuja kishafika huko anaenda sijui Kansas, mwingine anaenda sijui Missouri, mwingine anaenda Texas, mwingine anaenda New York.
Texas, New York.
Hapana. Wanaambia kwamba inaomba mprepare kwa pamoja at least for certain period. Certain period mara mingi inakuwa kama miezi 6 au mwaka, it depend, lakini musifike tu msambaratike.
Ya, ni vizuri usubiri upate document.
Hiyo but document.
Kisha ukishapata document wanaelewa maisha, au labda umehamia sehemu nyingine kwa sababu unaenda kutafuta maisha au nini.
Exactly.
Lakini inakuwa inashangaza kwa wiki moja wewe umeshafika Texas, mwingine ameshafika Arizona, au sehemu zingine tofauti tofauti.
Yeah.
Ndio huko huko unaenda kusumbuana, mimi ni refugee mpya, mimi ni nani. Wanataka wale wa sponsor katika zile siku miezi mitatu ile miezi mitatu wakusaidie kukuonyesha unaenda hapa, unafanya hivi, unafanya hivi.
Miezi 3, yes.
Ndio maana ya usponsor hiyo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unataka kuitisha mtu wako, unapaswa kufanya hivyo vitu vyote tumewambia. Na kama kuna vitu vingine, wewe ni sponsor ya wale watu watano, yani ni ile kundi ya watu watano, mnaweza mkaanzaje kujazia mtu wenu? Tunataka tuambie
So process inaendekaje? Kitu ya kwanza ambayo mnahitaji, inaomba mform hiyo group ya watu watano na mwitiwe nani sponsor ama wa sponsor.
watu watano. Yes. Yes.
Kitu cha pili, inaomba muweze kuangalia application process ya kuweza kuleta mtu, ikiwemo kuangalia, je, sisi tunaweza, tuna kazi, tunafanya kazi vizuri, tuna income ambayo inakuja, tutapita background check, hatujafanya makosa, mnachambuana chambuana, mnaangalia, je, sisi tuko qualified kwanza.
Yes. Yaani mnachambuana chambuana, mnaangalia. Na kitu kingine mnapaswa kujua, huyo mtu mnataka kuitisha kama anaeneza vigezo vya ukimbizi, vile ambavyo tulisema kule mbele.
Ambavyo tulisema huko mbele. Yeah.
Kama mkimbizi ameshaandikwa kwenye UNHCR, yani ameshaandikwa tayari, na awe ameshaandikwa miaka iliyopita, asikuwe ameandikwa kwa sasa hivi, kwa sababu anasema wanaangalia wale wakimbizi ambao wameshakubaliwa na UN kufika ifikapo Septemba mwezi wa 9, ule mwezi wa 9 mwaka jana ule wa 2023, 2023.
Exactly. Hapana. Septemba mwaka jana.
Usikuwe mtu ambaye umekimbia kwa sasa hivi, umeenda kwa nchi nyingine, unaomba status ya ukimbizi ndo unakubaliwa, unasema wewe uko katika hiyo.
Yes.
Itakuja kwa miaka mwingine, labda mwaka mwingine ndo watakuja kusema watu nao wakimbizi wapya wanaweza kaitishwa. Hicho ni kitu cha wakimbizi wanapaswa kujua, wale watu ambao watakuwa sponsor, kama wewe unaeneza hivyo vigezo vyote, na haswa kama wewe ni mkimbizi unakuwa na ile namba ya ukimbizi yenye umepewa na UNHCR au na protection officer kule kule ambapo umekimbilia, unapaswa kuimpatia huyu sponsor ili sponsor aitumie.
So kitu kingine ni kitu ambayo unapasha attend hizi ma trainings za wa sponsor ambazo zitakuwa zinafanyika na Welcome Corps on campus, I mean Welcome Corps website yao ambayo ni www.welcomecorps.org. Yaani hii ndio website pekee ambayo inakupa fursa ya kuweza kufanya training ili uweze kujua kwa sponsor inafanyikaje.
Najua kuna watu wengine watakuja watasema sisi tutawafundisha jinsi gani mnaweza mkaombea watu, mlipe kiasi fulani, mlipe kiasi fulani. Nao watu information wanazitoa huko huko kwa hiyo website. Kama nyinyi mnataka kusponsor, mnaweza mkaingia kule kule. Kama mnatafuta mtu ambaye ata translate, kwa sababu zinakuwa kwenye Kiingereza, huyo mtu ndo mnaweza mkalipa labda, kwa sababu kana ana translate.
Yes.
Lakini kundi zingine zingine zinakuwa nazo zinataka hela za pembeni.
Kuna kitu kingine ambayo tunataka tuongelee ambayo ni cha maana sana. So tumeshajua vitu vya kufanya, nimekuwa sponsor, nimekuwa qualified, najua niweze kufanya application, ni wapi nafanya application. Sasa kipi kinafika ukishafanya application sasa? Umeshaituma.
Ukishatuma application yako unapaswa kusubiri serikali inakuwa inaichunguza, wanafanya vyote vile ambavyo wanataka kuangalia, vile ambavyo tumeshataja huko kote juu, kama umeshafungwa, kama una kazi, kama una nini.
Yes.
Hiyo application yako haina muda wa kusema kama baada ya miezi miwili, miezi mitatu ndio itakuwa imeshakubaliwa.
Yeah.
Wanaenda kuangalia wale watu wote ambao wametuma application, wale wa sponsor, wanakuja kusoma nyi wote, wanaangalia jinsi gani mlivyo.
Yeah.
Hapo ndo wanakuja kuchagua kama mnakubaliwa muingize mtu hapa au mnakataliwa. Wanawajulisha wakishamaliza kufanya review ya kesi yenu au ya application yenu.
So umekubaliwa kama wa sponsor, umekubali kusponsor mtu. Kitu ambacho kitafuata, si nyinyi mmekubaliwa. Huyo mtu ambaye mna sponsor ama watu ambao wana sponsor, nao sasa watawaendea. Waanze ma interviews zao watu.
Yes, wanawapangia.
Wanawapangia, wanawauliza. Inaomba nao washitetee vitu ambavyo walisema, je, ni kweli?
Yes. Waone kama huyo mtu ni kweli ni yule yule ambaye wenyewe mlipatia majina, wamuulize majina, ulizaliwa wapi, ni kipi kilisababisha ukimbie, kwa nini huwezi kurudia nchini.
Ni kweli.
Hivyo ile kesi ile ile ndo watakuja kumuuliza na waangalie information ambazo umetuma ziko sawa sawa na information ziko kule kwenye UN.
Ziko kule UN. Yes. So hiyo kishafanyika, wameshafanya background check, alafu wanafanya hiyo medical check sasa ya huyo mtu. Wanafanya medical check, interview imefanyika, imeshafanyika. Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanarudi sasa.
Na wakisharudi sasa, hapo ndo wanakuja kukaa waangalie ni muda gani itachukua wewe mtu wako atoke kule Afrika akuje Marekani.
Yeah.
Hapo ndo muda mzuri ambao watu wanakuwa wafikia. Wanasema ya kwamba hakuna muda mwafaka au muda wa kusema ni miezi mingapi kwa mtu kuingia hapa Marekani akishakubaliwa, akishafanyiwa interview kule.
Yes.
Inategemeana na case by case, yani case kwa case.
Kwa kesi.
Kuna kesi zinaweza zikawahi na kuna kesi zinaweza zikakawia. Wanasema inaweza ikachukua muda mfupi au miaka, hakuna anayejua. Lakini kwa kuwapa nani,
Like
lakini kwa kuwafariji watu ambao wanajaza kwa kipindi hiki, I'm sure kama ndo wanaweza watu wao wanaweza kuwahi, kwa sababu wakiona watu wa kwanza wanaanza kuingia kupitia hiyo program ya Welcome Corps, watu wote watakimbia kuitisha watu. Hapo ndo kesi zinajaa, watu wanaendelea kumaliza miaka na miaka.
Wana kumaliza na miaka, na wanasema hivi minimum ni miezi 6, minimum ni miezi 6 ili waweze kufanya ni waweze mtu aweze kufika hapa after wameshakuitika. Lakini wanasema inaweza kuchukua miaka kadhaa kutoka wakati ambao application yako ilikuwa accepted. So yani hakuna muda maafaka ambao wanapana.
Hicho kitu mnapaswa kujua. Hakuna atakaye kwambia eti kwa miezi mitatu utakuwa Marekani.
Hii ndio nataka kujua.
Hapana, hicho hakiwezekani.
Ile haiwezekani, itachukua muda.
Yeah.
So hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kujua katika hii program ya Welcome Corps na ni wapi unaweza kuenda sasa. Kwa sababu tumesema sana. Ukatafuta hii information yote ambayo tumesema, inaomba tu uende kwa www.welcomecorps.org. Hapo ndipo unaweza kupata information yote. Na tutaweka katika link ya hii video jinsi gani Welcome Corps inatumika, kama mtu anataka kuwa sponsor, vipi anaweza kuwa sponsor, na kama unahitaji msaada wetu ya Think Big Media ili tuweze kusaidia sponsors kufanya application yao, tupo tayari kufanya hii consulting kwao kabisa.
Yeah. Hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kufanya. Tunakuomba kitu kimoja, kwa sababu hii habari ya kuitisha mtu wako au watu wako kuingia Marekani inakuwa ni ya bure. Chukua hii video itumie ndugu zako, rafiki zako, kwenye social media zako zote, ili mtu apate.
Utume ndugu zako.
Hata wale watu ambao unajua hawawezi kufaidika katika hii video watumie, kwa sababu na ndugu zao wako kambini, wako ukimbizini, wanaweza wakapitia katika hii njia ya Welcome Corps kuingia hapa Marekani. Kwa hiyo usikuwe binafsi, uichukue hii video itumie ndugu zako.
Asante sana, sisi ni Team Think Big Media na karibu tena kwa mwaka 2024. Tumeandaa na vitu vizuri sana. Tafadhali usahau kusubscribe.